Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa. Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online, uungane na familia ya DMS TV duniani kote. Safi tu. Safi tu.
Defined by being black, young and gifted, we are all called dreamers, but we define ourselves as DMS Radio's next generation. You're listening to East Africa's best radio station online.
DMS Radio,
Kwa hiyo unajua watu wakawa wanajiuliza maswali. Ajibu anakataje dili la TP Mazembe? Ina maana Yanga tunajua ilikuwa kuna njaa, yani ile vacuum ya kusema kwamba Young Africans sasa hivi wana hali mbaya. Tunajua kuna wakati hata Ajibu kwenye mgomo walikuwa wanagoma kwa ajili ya kutokwenda mazoezi kwa sababu wanadai hela zao nyingi.
Yeah.
Leo dili linatoka kwa Moise Katumbi ambaye tayari amesharejea pale.
Yes.
TP Mazembe afu anadunda anakataa. Unajua watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana. Wengine wanasema huenda labda alikuwa anapewa donge nono tu, alikuwa anaishi vizuri. Kwa hiyo labda anataka kuendelea kubaki Young Africans.
Yeah.
Sasa bana, leo asubuhi kumekucha na taarifa ambazo zinatoka ndani, yani za moto moto kabisa. Unajua za moto zile zinatoka ni watu wa karibu wale.
Yes. Inside.
Inside yani. Inside maana inside unajua kule yani uvunguni yani majirani jirani lazima wapenyeze. Sasa
Kuna mtu alitega sikio.
kwa mtu atega sikio akasikia usiku, tega sikio kwa jirani unapata kidogo.
Hebu tupe.
Bana. Sasa kumbe bana likawa limeibuka. Yaani kwamba kimenuka sasa, watu kwenye mitandao wanapenda kusema wale watu wa udaku kimenuka.
Yeah.
Sasa bana kumbe bana ile deal la Ajibu na TP Mazembe inaelezwa bana sababu ya yeye kutokujiunga na Mazembe ni kwamba kushindwa ni kwamba Ibrahim yeye Simba ndo ni sababu kubwa ya Ibrahim Ajibu kushindwa kwenda kusaini kandarasi TP Mazembe. Yaani Simba ndio sababu kubwa ya Ibrahim Ajibu kwenda.
Kubwa. Kwamba Simba wamemzuia au
Sasa wewe naona unanichokonoa wewe.
hizo umesema ni habari za ndani.
Naona hizi za chini yani za moto kabisa.
Sasa chini ya carpet.
Hakuna mtu anayejua Hakuna mtu anayejua.
Kwa hiyo Simba wamewaonea wivu Yanga kumuuza Ajibu, wakaamua kwenda
Chini ya kabisa. Kwamba Simba ndio kigingi ya obstacle ya Ajibu kutokwenda TP Mazembe.
Au wanataka kumpeleka Kagere. Terminator.
Terminator. Ni kwamba bwana TP Mazembe kama unakumbuka walituma barua pale Yanga Mei 16 na wao kuomba kumsajili Ajibu kama mchezaji huru baada tu ya mkataba wake kuisha.
Kuisha.
Sawa, mkataba wake unajua unaisha Juni. Sasa na Yanga pia waliomba mkataba wake unafahamu unaisha Mei 23.
Yeah.
Sawa
Yeah.
Sasa TP Mazembe aliomba Yanga wamruhusu Ajibu akafanya mazungumzo kwa ajili kuhusiana na swala zima la kumsajili Ajibu. Sawa bwana. Sasa kabla ya Mei 23, yani TP Mazembe amalize kila kitu.
Yes.
Kabla ya Mei 23 mkataba wa Ajibu kumalizika tu pale, wao wameshachukua kandarasi ya Ajibu. Sawa sawa bwana Sasa meneja wa Ajibu akawasiliana na klabu ya Simba kwa omba wamruhusu Ajibu ajiunge na TP Mazembe kwa sababu alikuwa amesaini mkataba wa awali na klabu hiyo.
Yeah.
Yaani amesaini mkataba wa awali na nani?
Oh.
Na klabu ya Simba.
Ehe. Nimeyasema hapa
Ulikuwa unaongea mwanzo ukasema umeibia majibu au?
Ehe.
Sawa bwana Basi ndipo klabu ya Simba basi ikawaambia TP Mazembe Englabe ya kina Moise Katumbi waje mezani kwa ajili ya mazungumzo. Yaani waje on the table kwa ajili ya mazungumzo.
Kwa hiyo subiri. TP Mazembe sasa hivi kuhusu kumchukua Ajibu akae mezani na Simba na sio Yanga.
Mezani. Sio Yanga tena. Sasa hapo ndio kuja tuzungumze vizuri yani.
Ehe.
Hapo tutazungumza, tutaliweka sawa. Kwa nini sio Yanga ni Simba? Kwamba sasa TP Mazembe akaitwa na Simba mezani kwa ajili ya mazungumzo. Sasa kwa sababu wao wana mkataba wali na nani? Na Ajibu, na alishachukua baadhi ya fedha za usajili. Ajibu ashaanza kula. Kidogo kidogo ashaanza kamshahara yani.
Kamshahara.
Sio ile mlungula uliokuwa unaisema, mlungula maana yake tofauti kidogo.
Sasa Simba akawaambia TP Mazembe kwamba Ajibu anauzwa dola 10,000. Dola 100,000 by the way.
Dola 100,000.
Dola 100,000. Kama kiasi cha ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 220.
Mimi nafanya kazi na bosi A, lakini nina mkataba na bosi B.
Ndio.
Tunapokuja kwenye swala la kushindana kati ya bosi A na bosi B, mimi nitashindwa kuperform at the maximum level ya performance kwa sababu najua nikiperform katika ile level, si huyu huku bosi A atashinda ambaye mimi mkataba wake unaisha, na nataka nimeshaingia makubaliano ya awali na bosi B.
Okay.
Kwa hiyo inabidi ni perform kidogo ili nimridhishe bosi B ambaye amenipa mkataba, kiasi kwamba ile competition kwa upande wa pili isiwe ngumu sana. Sijui umenielewa? Na ndio kitu ambacho Ajibu sasa inawezekana alikuwa ana experience hiyo hali. Hatuwezi kujua.
Yeah, kweli alafu unaongea ongea kwa mafumbo kwamba ilikuwa game ya Simba na Yanga ambayo Simba Kagere akashinda, akafunga ile goli, Simba akashinda.
Game subiri kwanza. Game ya Simba na Yanga, Ajibu alicheza
Ajibu alicheza akatolewa.
akatolewa. Sasa huwezi kujua, inawezekana Ajibu ali play under performance kwa sababu ya kale kamkataba akaawali ambao kwa sababu anaona sasa hawa jamaa huku nikishawashindia mabosi wangu wa zamani wakati mkataba wangu tarehe 23 unaisha, nikipiga ile vitu vyangu vile hapana bwana.
Oh, unataka kuniambia kwamba labda kwamba tayari nyumbani kumenoga, nikipiga zile miauta yangu ile ikienda je kambani mfano maisha hatayumba.
Kwa hiyo inawezekana, lakini siwezi kusema kwamba ni kweli alikuwa na nini, kwa sababu mpira bwana unadunda. Unaweza ukawa mchezaji mzuri lakini siku ukacheza chini ya kiwango. Tumemwona
Lakini hapo ulikuwa unaongea kiprofessional kwamba ile performance yake ambayo tunaijua iko very high inakuwa na drop, siku hiyo anaishusha, haiwezi akacheza 100% kama ambavyo alikuwa anacheza awali kwenye
Asije kamdisappoint. Lakini kwenye issue za kimikataba sasa,
okay.
unapotaka kuingia mkataba mpya, kama kuna mkataba unakubana, unatakiwa uende kwa yule ambaye kule ambako unakubana kule ukakae nao mezani kwamba jamani, nilisaini mkataba na nyinyi, lakini kuna mkataba mnono mwingine huko mbele yangu. Sasa ule mkataba mnono ulioko mbele yangu kule, mimi naona ule kule ni afadhali, naomba huu wa kwenu tuuvunje. Kama Ajibu angekuwa na akili kabla TP Mazembe hawajashout, mimi naweza nikasema hana akili ya kibiashara.
Unataka kuniambia hana akili yani?
Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa. Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online, uungane na familia ya DMS TV duniani kote. Safi tu. Safi tu.